Ndio maana na waheshimu wa mama. Kuna baba mmoja alikuwa analeta dharau kwa wamama. Akasema yani hawa wamama kwanza hawana kazi ya maana wanafanya, sisi wanaume ndio tunahangaika, tunaenda kutafuta hela, tunaleta, wenyewe wako wako tu. Analalamika kila siku, kila siku, kila siku. Siku malaika akatokea. Akamwambia, wewe mbona unalalamika sana? Akasema yeye hawa mama hawafanyi chochote cha maana, sisi ndio tunahangaika. Akasema vipi, unasemaje? Niwabadilishe uwe mama awe mbaba? Hey, afadhali na mimi niwake kidogo na kaka. Malaika akafanya kacha kacha. Mama akawa mbaba, mbaba akawa mama. Halafu cheki mziki pale ndani. Haleluya. Saa 12 asubuhi mama akamshitua baba yule sasa aliyegeuka kwa mama anamshitua mama, hey, hey, niandalie mambo ya chai nataka kutoka. Haleluya. 12. Jamaa pale pale kwanza akaanza chenga kuona kwamba akajitia moyo. Akainuka akaenda jikoni kidogo, shaosha vyombo, karudi. Ili anarudi tu kidogo chumbani akamwambia, make sure na watoto umewaogesha ili wawahi shuleni. Jamaa kaona kwa kweli kazi, akajitahidi jitahidi, akaogesha kidogo, akarudi. Alafu jamaa limemaliza kunywa chai, lile lilikuwa limama lilipokuletwa kwenye ubaba, limaliza kunywa chai, kabia niandalie nguo naenda mzigoni. Hey! Jamaa akaanza kuona chenga peke jamaa. Kumbe hivi je ndio kweli kanyosha hiyo siku ya kwanza, jamaa limeenda mzigoni. Yeye amebaki kunyuma, watoto wanasumbua, hey, kupika, hey. Yani siku mbili jamaa anamtafuta malaika kwa maombi. Malaika uko wapi? Hey, nirudishie. Hey. Siku ya tatu malaika akaja, sema ehe. Siku ya tatu malaika akaja, sema ehe. Akamwambia yule baba, vipi ngoma umeonaje? Akasema malaika, nirudishie tu arudi anisamee. Haleluya. Malaika akamwambia very good, ni kweli kabisa. Umejua kabisa huyu mama anafanyaga kazi kubwa kuliko wewe, si ndio? Ni kweli, nirudishie, nirudishie kabla hujaondoka. Malaika akamwambia hamna shida, nitakurudishia, lakini sio sasa hivi, kwa sababu nitakurudishia baada ya miezi 9, kwa sababu sasa hizi ni mjamzito. Haleluya. Akamwambia subiri miezi 9. Hebu mguse jirani yako, mpe 5 ya juu, mwambie ilinoga sana. Wamama ni watu wa viwango. Nyinyi ni watu wa thamani kwenye jamii hii. Nyinyi mkielewa jamii imeelewa. Sijui wamama wa Kasulu wako wapi? Piga makofi na vigelegele kwa Yesu wa mama. Sema amen. Kanisa linaheshimu wamama. Wababa wa Kasulu, jifunzeni kuwaheshimu wamama. Hawa wamama ni watu wa thamani. Hata mnapowakimbia wamama wanabaki na watoto. Yesu anamwambia mama, anasema sitoi chakula cha watoto, nipe mbwa. Akajua mama ataondoka, kwa sababu hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Mama wa Kasulu ndio uwe wewe. Umeenda kwa Yesu, mtoto amepagawa na pepo, alafu unafika kwa Yesu, Yesu anakuambia sitoi chakula cha watoto, nipe mbwa. Ungefanyaje? Cha kwanza ungekuwa ni wewe mama wa Kasulu, ungetafuta kitenge kizuri, ufunge vizuri mtoto, ukaze vizuri ili asianguke, alafu utafute sehemu ya kusimama kama hapa, umshushue Yesu, umwambie Yesu, nilikuwa na kuheshimu sana, nimesikia habari zako, oh, umeponya, oh, umefufua, hey, hey. Wewe ni wa kumuita huyu mbwa. Unajua nilivyohangaika naye miezi 9, unajua mume wangu alivyonikimbia mimi na wewe. Kwa taarifa yako Yesu, huku naangalia kwa sababu Yesu yuko na wanafunzi, alafu naangalia wale wanafunzi kama wanakaribia kukushika, unaangalia pa kukimbilia ni wapi, alafu mwambie Yesu, Yesu, kwa taarifa yako, kama wewe unasema huyu mbwa, mbwa mwenyewe, utoke pale ukimbie uondoke. Haleluya. Lakini angalia mama alichofanya. Yesu anamwambia sitoi chakula cha watoto, nipe mbwa. Biblia inasema mama akashuka chini akasema, Bwana, Bwana unirehemu, najua ni kweli nimebeba mbwa, lakini akasema nakwambia Yesu, hata kama hutoi chakula cha watoto ipe mbwa. Akamwambia nakuomba Yesu, kula na watoto wako chakula, halafu makombo yanayoanguka ambapo mmekula nyinyi, naomba niokote niipe mbwa, hii mbwa itapona. It was so sad. Mama anasema kwa uchungu. Biblia inasema Yesu ambaye hakutumwa kwa hao akamwangalia mama macho mawiliwili, akasema mama, Imani yako sio ya Kasulu. Akasema viwango vya imani yako sio vya kawaida. Biblia inasema Yesu akatamka akasema, kuanzia saa hii na iwe kwako kama upendavyo. Biblia inasema binti yake akapona tangu saa ile. Leo ninalo neno kwako mtu wa Kasulu. Haijalishi una tatizo kwa miaka mingapi, leo Yesu yuko kwenye viwanja hivi. Historia inabadilika. Waliokudharau watakuheshimu, waliokushusha watashangaa ukipandishwa, waliosema hautafanikiwa watashangaa unafanikiwa, waliotangaza hautaoa waambie wajiandae kucheza step siku ya ndoa yako. Sijui nasema na watu wangapi wangemshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema amen. Nazungumza habari za Yesu kwa ujasiri kwa sababu ninamjua. Huyu ni mwanaume asiye wa kawaida. Akikanyaga sehemu mazingira yanabadilika. Akiingia kwenye familia yako, familia yako inabadilika. Akiingia kwenye ndoa, ndoa inabadilika. Afya inabadilika. Hakuna jambo la kumshinda Yesu. Wengine wametangaza juu yako, wamesema una ukimwi. Nataka nikwambie yuko mbabe wa ukimwi pia. Hakuna kitu kinachomshinda ikiwepo ukimwi. Wengine wamesema una kansa haitatibika. Nataka nikwambie huyu ameshaponya kansa za kutosha. Wengine mmewekewa kuwa store ya mapepo. Huyu ndio mbabe wake, yuko hapa kwenye viwanja hivi jioni ya leo. Na wewe leo utaondoka ukishangilia kwa sababu atafanya jambo juu ya maisha yako. Sema amen. Nataka niwaambie, jana niliwaambia najivunia Yesu, najidaia Yesu kwa sababu ananipa ubabe, ananipa kuringa. Leo nimekanyaga mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa ajili ya Yesu. Kama asingekuwa Yesu, ningekuwa hata Marekani siijui. Leo mwanawane hapa najua mitaa yote ya kina Arnold Schwarzenegger na kina Rambo kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaponiangalia usiniangalie kiwasiwasi. Nikija Kasulu na kuja Kasulu nikiwa na uhakika ya kwamba nimemleta mwanaume wa wanaume, anaitwa Yesu mwenye uweza, anaitwa Yesu mwenye enzi, anaitwa Yesu mwenye nguvu. Waliookoka waruke juu waseme Yesu, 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 Yesu. Sema amen. Watu wa Kasulu, wanangu wenyewe mlioko hapa Kasulu, ngoja niwaambie hivi, kama kuna ujanja uliobaki ni kumpa Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako hamna kitu kinabadilika kutoka kwenye yale mazingira uko unaishi, lakini unajikuta unapandishwa viwango. Mazingira yatabaki vile vile, nyumba zitabaki vile vile, lakini wewe uliyempa Yesu maisha yako, Mungu anakuchomoa kwenye mazingira waliosema hautaweza, kukupeleka kwa yanayowezekana. Sema amen. Wako watu hapa ni vijana, mnaonekana kama wazee. Tunaye Yesu ana uwezo wa kukuhendisamisha. Sema amen. Hata mimi mwenyewe niona hapa nilikuwaga nimekomaa, huu mwili ulikuwaga mgumu kama muhogo, lakini nataka niwaambie nilivyompokea Yesu. Sema ehe. Simama we dada, dada, simama. Hebu tusalimiane, nipe hivi mkono. Wasimulie watu umeuonaje mkono?
Vizuri.
Yaani amesema tu kwa ufupi, lakini very soft. Mpaka nawaambiaga wapendwa, mnaponisalimia usifanye hivi kwa nguvu utanichubua. Haleluya. Sikuwa hivi. Nilikuwa nimekomaa. Nikikuzibua kofi moja wakati niko kijijini unalazwa. Leo very soft. Nini cha kumshinda Yesu? Mungu aliyenipa nafasi ya kukanyaga Kasulu alinipa nafasi pia, baada ya kukwambia habari zake, nikupe nafasi ya kuomba na wewe ambaye unaamini anaweza akakufanyia kitu. Simama juu pale ulipokuwa umeketi. Nataka nimuombe Mungu kwa dakika chache, alafu turudi mahali hapa tena kuendelea na ratiba za uimbaji. Simama juu kila aliyekaa. Ni tendo la imani. Ni tendo la imani. Simama juu kwa miguu yako wewe uliyeketi. Funika macho yako kabisa. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwa wale wanaokubali na kutii wanakula mema ya nchi. Wewe unayekubali, unatii, unasimama. Nataka nikwambie, tarajia kupokea jioni ya leo. Thank you Jesus. Funika tu macho yako hapo ulipo. Kati waimbaji, kwanza nyimbo ya taratibu tu ya kuabudu. Hosana.
Yes.
Hosana. Hosana, ndiwe Taratibu taratibu. Hosana ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana. Imba Hosana. Hosana, Hosana.
Ndiwe Mungu wetu.
Wakati huo funika macho yako mpendwa.
Shalom.
Funika macho yako mpendwa. Najua Roho Mtakatifu anahudumia. Funika macho yako kwa imani.
Shalom.
Funika macho yako mpendwa. Thank you Jesus.
Ndiwe Mungu wetu. Tuimbe shalom.
Thank you Jesus.
Shalom Baba. Shalom. Shalom Jehovah. Ndiwe Mungu wetu.
Thank you Jesus.
Hosanna.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Ninajua iko nguvu ya Mungu inatembea.
Hosanna.
Mungu anaangalia uhitaji wako.
Hosanna.
Wewe funika tu macho yako, kama unaijua nyimbo imba pamoja nasi.
Iwe Mungu wetu.
Yes.
Tuimbe sote.
Yes.
Hosana Baba.
Yes. Hosana.
Hosana.
Hosana ndiwe Mungu wetu. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Nisikilize rafiki yangu ulioko hapa. Mara zote ambazo Mungu amenipa neema ya kwenda kwenye kazi yake, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyoiachilia juu yangu. Ninapoomba na watu, Mungu anatengeneza connection mpya. Mungu anawapeleka kwenye level zingine. Sijui pengine nimezungumza habari zote hizi, yuko mtu mmoja tu amenielewa. Jioni ya leo nataka niombe na wewe ambaye umenielewa.